Sasa mimi sijakumisi sasa, ndio sijakumisi.
Una hakika hujanimisi?
Sijakumisi kwani lazima? Nakumisije mimi?
Skanda, hujanimisi. Uko sure kabisa kwenye roho yako?
Sijakumisi. Sikumisi, toka.
Una uhakika unimisi?
Toka. Kwani lazima? Haujaona watu wengine huko kuhamisi mpaka hujawaambia wamenimisi mimi? Na iwe mara ya kwanza na mwisho kukanyaga hapa. Mimi sasa hivi naishi na amani, niache niishi na amani wangu.
Kwa hiyo niende.
Toka bwana.
Okay.
Watu wanashindwa kufanya vitu vyao vya msingi kisa nyinyi.
Sawa.
Nenda bwana. Naomi. Naomi. Rudi bwana, tuje tuzungumze. Kaa tuzungumze. Mimi unajua hata sielewi nini. Yaani kila nikijaribu kukutoa katika maisha yangu utoke uende mbali kabisa na mimi nashindwa. Mimi nikwambie kitu. Na mimi sikuchukii. Napenda sana. Hilo nafaa ulielewe. Lakini mimi sitaki uje hapa. Najua kuja kwako wewe hapa kutasababishia mimi matatizo. Wamekufuatilia sasa, wamejua kama mimi unaishi hapa. Kama mimi naishi hapa, si mwisho siku atakuja wajua niue mimi hapa.
Unamaanisha nini ukisema nisije hapa? Naanzaje kukosa kuja hapa Skanda kukuona mimi? Naanzaje kukosa? Kama hizo siku tu tumekaa bila kuonana, hizo siku tumeachana ile siku mpaka saa hizi. Yaani naona kama miaka sija kuona. Leo unaniambia eti leo nimekuja nimekuona, unaniambia nisije tena hapa kukuona. Unamaanisha nini? Mimi bwana siwezi. Hata siku moja yenyewe siwezi. Sitakudanganya. Hilo nalo mimi siwezi kufanya. Mimi nitakuwa naja na kwa. Alafu sio eti hapo utakaa siku zote. Mimi nina mipango yangu mwenyewe ikiingiliana tu vizuri na kutoa hapa. Alafu mimi mwenyewe hata sifurahi ukiwa uko hapa. Na wewe sijui kibibi, sijui msamaria mwema, sijui ndio vitu gani. Mimi mwenyewe hata sifurahi. Nakaa hapa na mtoto wa kike, mnakaa tu hapa. Na kibibi hapa anaishi peke yake, anakaa na mwanaume wangu hapa nyumba moja. Wewe unalichukuliaje hilo? Mimi wala hata sipendi. Vile tu. Si unacheka nini?
Wewe umeanza kushuka na wivu wewe.
Nani?
Wewe una wivu.
Wivu wapi? Sina wivu wote.
Sasa unakataa nini wakati ushajionyesha kabisa dhahiri kwamba nina wivu?
Wewe achana mimi bwana.
Jamani, utakuja kuua wivu wako. Sasa mimi nilizingatia, mimi sitaki uje huku. Usikuwe mbinafsi bana. Mimi utanitafutia matatizo. Wewe kama umeamua mimi nisikae hapa safi, lakini sio sasa hivi.
Unapasisitizia hapo kwa kuwa mimi nisije jamani, kwani kuna nini? Mimi sipendi bwana, sipendi. Mimi sipendi kabisa, hata nishaanza kuwa na wasiwasi.
Jamani, wewe kina wivu hiki.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Q, kazi ulionituma nilifanya, Lakini venye nilienda huko kenye kilinitokea.
Kwani kulitokea nini huko?
Nilienda kukutana na Skanda. Skanda kidogo aniue. Akaniambia ataniua, sijui atanikata, sijui. Yaani aliniambia mambo mengi mengi, nitakukata, nitakuua, sijui nitakutenganisha, sijui nitakufanya nini. Sijui, yani kitambo nitoke ule mtaa, nilikuwa sikumbuki jina langu mimi.
So, Skanda ni mtoto mdogo sana. Skanda tumemlea wenyewe katika maeneo hii. Na kama amekutishia akakwambia atakukatakata ama atakufanyia kitu chochote kibaya, basi ujue hamaanishi. Kwa sababu kama mtu ako na nia ya kukufanyia kitu kibaya, hakuambii. Umenielewa? Kwa hiyo ujue kwamba Skanda ni uoga ndio umemzidi. Na ndio maana akakwambia maneno hayo kukutishia na kujidefend yeye kama yeye. Skanda haizi kukudara.
Q. Unajua yule mimi ndo nilimsikia akiongea. Ana machungu. Yaani kuna kitu alichoongea kwanza akaniambia nimetumwa niende nikamchunguze. Ni kitu gani ambacho kimefichika hapo sielewi. Ni kwa nini alikuwa na ule uoga basi unaosema.
Skanda alikuwa tukifanya naye kazi pamoja, tukiwa na bosi wangu ambao bado tuko naye mpaka sasa. Isipokuwa Skanda akakosana kidogo na bosi na akaamua ajichukue afanye kazi kivyake, ambapo katika sheria zetu za kazi hauwezi kutoka katika group mpaka tuelewe unafanya kazi na nani na unafanya kazi kivipi. Si unajua kazi yetu ni ngumu. So baada ya hapo yeye akawa kama mtu anajificha ficha kwa kuhofia maisha yake. Ndio maana amekuwa mwoga, hataki kuona wewe, anaona ni kama wewe umetumwa umfuatilie.
Ule uchungu alikuwa nao, kuna kitu ambacho wanificha. Maana mlitengana sawa. Na uchungu watoka wapi? Na mbona ahofie vile?
Wacha awe na uchungu mpaka ajifungue, lakini Skanda nitadili naye, Kibibi nitadili naye, hao wote wawili niachie mimi. Sawa?
Sawa.
Sasa hivi wewe rudi ofisini, kuna mzigo yafaa tupack na tusafirishe. Sawa?
Sawa.
Okay.
Naomi, mimi kwa kweli siwezi ingia huo mtaa pili. Maeneo ndo pale mpaka ule. Sasa nahisi nikiingia kule anaweza sababisha mambo yenye ambayo kwanza sikutarajia.
Sasa unaishi hapa?
Ndio.
Hata ungenisukuma sukuma mpaka pale mbele kidogo.
Kwa kweli hapana. Kwa maana hii njia kwanza tuliotumia hii hapo mbele ndo mahali penye ambapo watu wa maeneo wanapenda kukaa sana. Sasa mimi nahisi kwa kusisitiza niende na hapo naweza kusababisha matatizo makubwa sana. Alafu sasa heri afadhali niwe niko peke yangu. Naweza mwenyewe nikapambana hivyo, lakini ikiwa naye huku nataka kukutetea, huku nataka kupambana. Pengine nimezidiwa, nataka kukimbia. Nakimbiaje na kuacha sasa?
Sawa. Ama tungeishi sote pale kwa kibibi na wewe. Wewe unaona atakataa nikimwambia?
Sasa kwa nini tuishi kwa kibibi sote?
Ndio, kwa sababu unajua wewe mtoto wa kiume. Wewe mtoto wa kiume mpenzi wangu, alafu sasa unavyoishi pale na kibibi, mi kiukweli roho yangu hata siko raha. Yule mtoto wa kike ujue. Na huko mnaishi pale pamoja. Si kama eti ni wivu, sio kama eti ni wivu. Lakini ni ile tu najaribu kulinda changu.
Alafu upunguzage mawivu hayo, atakuja kufanya mweusi. Wivu utakufanya mweusi huo. Muone kwanza.
Uwivu unafanya mtu awe mwivu. Mimi lakini si uwivu, sijui ni nini, lakini sio uwivu.
Ndio huo sasa. Sijui ni nini ndio huo.
Ah, sawa basi, basi tutafanya hivi. Uje uishi kwangu. Si kwangu napajua Skanda. Njoo kwangu pale tukae baba. Mbona ile nyumba iko tu sawa. Kama hutaridhika nayo tutaenda tutatafuta nyingine. Si unajua pesa sio shida.
Wewe unajua wewe unazungumza kana kwamba mimi nakataa. Yaani wewe unaongea kama mimi nakataa, yani kukaa na wewe sijui ndo vile, yani ndo sijui vipi, yani mimi sikatai, lakini kama ukijua kwamba pale kwako babako anapafahamu. Ndio. Yaani wewe utakuwa umjui yule babako. Yaani unaweza sema kana kwamba hapajui pale mahali, lakini anapajua kwa sababu babako ni don. Babako ni mtu mzima. Babako ni mtu mwenye anajulikaniwa, babako anaogopeka mtaani. Sasa unafikiria wewe kwa hao watu waliokuwa nao, watu zaidi ya 200, atakuwa ajui kwako kweli?
Sasa kule Uswahilini mimi hata nilitoka nyumbani kule niende Uswahilini ndio ili nisikuwe karibu naye. Sasa atapajuaje? Babangu na Uswahilini, baba nao ni kweli sidhani.
Hajui mahali kwako, hajui mahali kwenye mtoto wake anajua. Are you serious? You can be serious.
Okay, sawa.
Sasa mi naona tu bora tu uwai. Wewe nenda. Mimi mambo yakishakuwa vizuri basi tutaangalia cha kufanya. Lakini kwa sasa wewe nenda nyumbani.
Sawa, mimi naenda lakini hata sina imani mwenzio. Lakini sawa, sasa nitafanyaje? Hata sina imani na wewe kibibi. Sawa basi, unipigie simu. Sawa.
Mimi nataka ujue kwamba nakupenda sana. Hivyo vitu vyako vyenye ambavyo navileta mimi nashindwa kukuelewa, lakini upendo wangu utasimama imara kwako.
Kweli?
Naona uniamini ama?
Nakuamini.
Basi amini hivyo hivyo kwamba ni upendo wangu utasimama imara kwako.
Haya, sawa basi, wacha mimi niende. Si tutaongea basi. Baadaye.
Sasa uandaje wakati umeacha simu, utanipigia vipi?
Ah. Nisahau bwana.
Basi. Alright.
Wewe utanipigia
Nitakupigia.
saa ngapi? Sasa hivi.
Si ndio nikifika nitakupigia.
Unipigie, usiponipigia mimi narudi huko. Na unanijua mimi. Na nikirudi nakuchukua.
Ngombe nitakupigia, ondoa hofu. Sasa mbona unaondoka bila kuniaga? Ah, kumbe wewe unataka kwenda mpatia nani hiyo hug yako?
Kuna watu watatuona.
Come on, come on, come.
Kuna watu watatuona bwana.
Tuko maeneo.
Fine. Nenda basi.
Filosofika Tupac,
Bye.
Bye.
maeneo yanakuza kenge, bwege,
Unipigie simu.
Sawa.
Sawa.
gang ruka ukuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia,
Sawa.
Bye.
Bye.
maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo.
Usiponipigia na.
Lulu, mbona umenikurupusha namna hii? Kuna nini?
Nilikwambia nikipata muda nitakupigia simu kuja. Ndio maana nimekuita twende mahali tuzungumze.
Oh, Lulu, kumbuka huu ni muda wa kazi. Hayo maneno hatuwezi tukazungumza hapa.
Sijataka tuzungumze tukiwa tumesimama. Nimekuambia twende mahali tuzungumze.
Uko right. Najua hata mimi pia nahitaji huo muda, na ndio maanake nimekuwa nikikusumbua hapo nyuma kwamba nahitaji muda tukae ili tujadili kwa kina, lakini sasa hivi ni masaa ya kazi. Kama itawezekana, basi niruhusu nifanye kazi, kisha baadaye tuwasiliane, tuone venye tunaweza tukamiti na tukaongea vizuri.
Stefan, kumbuka muda ni kitu muhimu sana.
Kama itakuwa vizuri, uniruhusu tuweze ku meet Sunday. Sunday ni siku ambayo siku nzima nitakuwa niko free. Tukutane Sunday, tuende hiyo sehemu ambayo naona itakuwa ni bora sisi kukaa na kujadili, basi tuongee kwa kina.
Sawa.
Sawa basi wewe. Bye.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili. Cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani. Maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa
Mshipa, umenitia nini hapa?
Sikia, kuanzia sasa uko chini ya ulinzi.
maeneo, maeneo.
Ati okay, sawa. Acha tupunguze utani kidogo. Kwa kosa gani haswa ambalo umenishikia? Nimefanya nini? Mshipa bwana, hebu acha mambo yako bwana. Wewe unkosa mtu wa kushika huko kwani? Usinichanganye. Wewe baadaye. Sawa? Baadaye.
Wafikiri nakutania, sio? Haya, geuka.
Mshipa. Nimefanya nini? Ha? Nimefanya nini?
Sikia. Nafuata maagizo.
Mshipa. Ni vitu ambavyo tunaweza viongea mimi na wewe.
No.
Usiwe hivyo.
Nafuata maagizo. Kwa hivyo chochote utakachokiongea kitatumika kama ushahidi kotini. Nyosha mikono.
Mshipa. Mambo gani sasa haya ndugu yangu?
Tuongozane. Twende.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo.
Shika
Wewe nilikwambia hizi karatasi uzipeleke katika kituo cha polisi.
kibibi. Kituo cha polisi kitakusaidia na nini? Mbona kufikia sasa haujapata stakabadhi zako? Mimi ndo nimekuletea. Umeona polisi akikuletea hizi? Shika mzigo wako.
Sio ndio ulichukua hizi karatasi?
Nimekwambia shika mzigo wako. Mimi nilizitisha na mimi ndo nimekuletea.
Unajaribu kumaanisha kazi uliokuwa umezichukulia imeisha?
Nimekwambia shika karatasi zako, shika mzigo wako. Sasa nakuomba jambo hili moja. Naomba utoe fikra zako, mawazo yako na mdomo wako katika maisha yangu. Kama unapenda amani na unapenda maisha yako, naomba ufuatilie hili. Sitaki kusikia sehemu yoyote kwamba nimetajika kupitia mdomo wako. Kama unapenda maisha yako, sheria ifuatwe, na usipofuata sheria usije kunilaumu.
Ah, we nenda bwana.
Nipe dili nkupe dili, nawekeza akili. Cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu jua utashi fulani.
Naomi, unajua kilichokufikisha hapa?
Sijui, labda uniambie.
Naomi, wewe umekuwa ukionekana sana na vijana wa maeneo, hususa ni Skana, Scooby na Nigakiu. Hebu niambie nini kinaendelea kati yenu?
Mimi sijui unaongelea nini.
Hujui ninaongelea nini? Kwa hivyo wewe unafurahia kabisa ukosefu wa usalama hapa kwetu maeneo, si ndio?
Agent Steve ama nimekosea jina? Sikia bwana nikwambie. Sasa mimi ukiniambia nafurahia, mimi inanihusu nini yani kwa mfano? Yaani mimi Naomi inanihusu nini? Kuwe na usalama kusiwe na usalama inanihusu na nini mimi? Wewe si una maaskari hapa ndani. Si hichi kituo cha polisi ama mnalipwa kwa kazi gani? Wewe jeshi la polisi na kuna maaskari hapo. Wewe ukiwa mmoja wao. Sasa mimi ukiniambia hivyo ndo unamaanisha nini yani kwa mfano? Yaani husu nini? Mimi nishakwambia sijui. Sijui yani hata unaniuliza vitu gani hapa.
Naomi, mimi nahitaji ushirikiano wako ili tuweze kupoteza hii tabia ambayo inaendelea ya ukosefu wa usalama.
Sikia Steve. Mimi sina ushirikiano wote ambao naweza kukupa wewe mimi. Kwa sababu mimi si askari. Mimi si askari, sijakula kiapo mimi. Nitumikie hii nchi. Mimi silipwi mshahara. Sio fanya hivi. Mimi sijui kwa nini by the way mbona niko hapa. Hiyo ndio mmenishikia nayo. Mimi nishakwambia siwajui hao watu unawataja, sijui kina nani, siwajui. Wewe fanya kile kitu utafanya bwana.
Kwa hiyo naleta jeuri, si ndio maanake?
Sijui chochote.
Koplo Mshipa! Mshipa! Mshipa!
Yes sir.
Angalia. Chukua huyu mtu rudisha ndani.
Sawa. Nyanyuka.
Taratibu basi.
Nyanyuka tuondoke.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili, nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo.